Inaposema inataka kujenga barabara, inataka kujenga reli, ijenge sasa hizo reli wakati wewe umeshiba. Ijenge ofisi wakati wewe umeshiba. Sio unaitwa si mkurugenzi, si mkuu wa wilaya, si mkuu wa mkoa, si waziri. Umekaa kwenye ofisi la gharama kubwa, alafu mwananchi anayekuja kukusikiliza ana mandara hata ajara. Hiyo ni ofisi ambayo unadhalilisha hata ofisi. Afadhali ungekaa chini ya mti umsikilize mtu mwenye pesa kuliko ukae kwenye ofisi uliomwaga mapesa mengi unamsikiliza mtu mwenye njaa. Ile ni tafsiri ya kwamba hujali kuumia kwa mtu mwingine. Sasa hivyo najua ni maigizo, ni maigizo. Kwenye nchi za Kiafrika atokee mtu wa kuwaza juu ya utu wa mtu mwingine, wazungu watamuona adui, wanaoitwa wanasiasa watamuona adui, magenga ya kina Nape, ya kina Makamba, ya kina Samia, ya kina Tulia yatamuona adui. Kama wanione adui, wanipe leo nchi leo, leo usiku wa leo. Mule kwenye ile clip, kama mnioni adui, Tulia, Nape, Januari, Doto Biteko, Kassim Majaliwa, Philip Mpango, kama muone ni adui mtu anayejali utu, nipeni nchi hata mwaka mmoja. Mimi nimesema kila mtu naanza cha kwanza kabisa, kila mtu sawa na watoto ulio nao, na kujengea nyumba ya vyumba sawa na watoto ulio nao. Cha pili, bajeti ya chakula sawa na watoto ulio nao. Kama wanakula ndonya moja moja kila siku, wanakadiriwa ndonya 30 kila mwezi, sawa na watoto ulio nao. Maendeleo namba moja ni haki ya mtu kuishi. Hayo ndio maendeleo namba moja. Ukishazungumza haki ya mtu kuishi, lazima utengeneze mazingira ya kulala, kwa sababu atakutana na vitu vitakavyohatarisha maisha yake. Lazima utengeneze mazingira ya mtu kula. Bwana Yesu asifiwe. Maendeleo sio kufukia mashimo matatu ya barabara ya Isese unasema tunaleta maendeleo. Maendeleo sio kukata miti na shoka humo barabara unasema unajenga barabara ya njia nne. Miezi na kwenda mnakwenda mnakata mti mmoja mnaangusha barabara ya njia nne. Baadaye mwezi mmoja unapita wanaangusha mitatu. Barabara ya njia nne. Leo kule Iwambi kule saa 12 jioni kosa imetumbukia mtaloni. Watu zaidi ya 10 walioona wamepona ni watatu tu. Walioona kwa haraka haraka. Imetumbukia mtaloni kule. Shida ni barabara hizi ndogo. Lakini wapo tu tunawaletea maendeleo, anatoka mmoja anakata mti mmoja. Barabara ya njia nne tunawaletea maendeleo, anakata. Saa 12 leo imetokea hiyo ajali. Watu zaidi kikosa kimetumbukia kwenye mto. Kwa sababu ya barabara kilivyo kidogo, lakini kuna watu fulani wana mabilioni mfukoni, wanachukua mishahara ya milioni 16 point something kwa kazi isiyoeleweka. Jumlisha mshahara wa waziri, jumlisha maposho, jumlisha night, jumlisha sijui nini. Unakuta wanagawana hizo rasilimali kwa mtu kumwangalia. We una matumbo mangapi blaza? We una pua ngapi? We una meno mangapi? Yaani kwa nini wewe tu ndo uonyeshe unastahili kula sana? Mimi siamini katika matabaka. Swala la kwamba umesoma au hujasoma, yani zawadi ya pekee, wewe ni mtu. Yaani wewe ni mtu, unastahili makusanyo yale yote yagawanywe. Cha kwanza watu wale, watu walale pazuri, kila mtu na kitanda chake, haijalishi umezaa wengi au umezaa wachache, kila mtu na kitanda chake. Ziada unayotaka magari sasa, hiyo wewe ndio ukafanya kazi, ukapambane. Sasa fundisho la leo bado naendelea pale pale. Nasema mimi sio nyumbu ambaye akijeruhiwa yani anaendelea na safari, kama atapona huo mguu au atapona, maisha ndo hayo. Hana msiba, hana kikao cha tathmini. Tulijeruhiwa kwa sababu gani? Aliyenijeruhi ni nani? Ana uhalali gani? Na kwa nini mnyama kama mimi awe ananikula? Yeye hana muda wa kuhesabu tulikuwa wangapi, wamepungua wangapi, mwenzangu yuko wapi.
Kama ni kitoto chake kimeliwa, atazunguka tu mara mbili hapo hapo ndani ya dakika 15, anaendelea kula nyasi na kichwa chake kinakwenda. Yaani yeye kajihalalisha ni wa kuumia. Mimi nataka nibadilishe ufahamu wako kwamba maandiko yanasema nimekuweka kuwa mlinzi wa watu wangu. Unajua mlinzi lazima akabidhi lindo likiwa salama. Mlinzi lazima akabidhi vyote alivyoachiwa. Kwamba umeachiwa watu walikuwemo mle ndani, unapotoka kwenye lindo lako lazima uonyeshe watu waliokuwemo mle ndani. Kama kuna kitu kinakuwa kimeharibika, mlinzi lazima utafute njia yoyote kukinusuru kitu hicho kisiharibike, na hata kama kikiharibika ukitolee ripoti, ukitolee maelezo na uonyeshe ni kwa namna gani aidha utakifidia ama ni kwa namna gani unawajibika kwa sababu ya hicho kitu kupotea ama kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia imetutaja tunaotaja jina la Mungu na kuwepo kanisani kwa sura hii tunayokuwepo. Imetutaja na imetutaka tuwe walinzi wa utu na uhalisia wa binadamu, ambapo kiumbe awaye yoyote, awe nyoka, awe simba, awe askari, awe waziri, awe rais, atakayejipambanua yeye ataharibu utu wa watu, basi liweko neno lako, iweko sauti yako inayosema huyo mtu unayemharibu ni sura ya Mungu, huyo mtu unayemharibu ni mfano wa Mungu ambaye wewe huna mamlaka ya kunyosha mkono juu yake. Haleluya. Leo katika Facebook na YouTube nimeandika post moja hapo, na hivyo ndivyo ninavyomaanisha. Ndivyo ninavyomaanisha kwamba mambo 8 ambayo kama hayatafanyika Mungu atakuwa amedhulumu maana ya kuishi kwangu. Amen. Katika moja ya mambo 8 hayo nimesema kwangu ni jambo la ajabu kuona mtu mimi nalia au mtu analia alafu sina cha kufanya ili nimsaidie. Mtu anaumia au mtu anaonewa au mimi naumia au naonewa alafu sina cha kufanya kinachoweza kufanya nitoke kwenye kuonewa kule, kwenye kulia kule. Jambo la lingine nimesema mimi naamini mgawanyo sawa wa rasilimali, kwamba kama hayawezi kufanyika haya, hizi rasilimali zilizopo, mahitaji ya msingi na ya lazima ya mwanadamu, makusanyo yanayopatikana kwa njia ya bandari na maeneo hasa maji tu yanayopatikana kwa njia ya bandari na maji, bandari zote na mazao yaliyomo kwenye maji, kwamba inatakiwa ile rasilimali inayokusanywa, acha kodi zingine inayokusanywa, ifanye kila Mtanzania awe na makazi ya uhakika, awe na chakula cha uhakika. Vinavyotakiwa ajitafutie ni vile vilivyo ziada, lakini vitu vya msingi wa kibinadamu, Mungu alipoweka mfumo wa serikali, aliporuhusu mfumo wa nini? Wa serikali, ilikuwa serikali ikusanye vitu kwa watu na ivigawanye kwa watu sawa sawa, ili kuonyesha kwamba wanadamu wote tuko sawa. Kama hujui hiyo ndio maana, na ndio maana siku nyingi zilizokuwa zimetangulia na ambazo nilikusomea ni kwamba watu walipokusanya matoleo na sadaka na vitu kadha wa kadha, waliwagawia watu chakula, kila mtu sawa na uhitaji wake. Walijenga sehemu za watu wote waliotaka kwenda mbele za Mungu na kuishi kwa Mungu kuwa na mahali watakapokuwa, yani wale watu wema wote walijengewa maeneo watakayokuwa wanaweza kaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nchi wanazotumia akili vizuri, wanazoziita zimeendelea, suala la malazi, suala la tofautisha maradhi na malazi. Bwana Yesu asifiwe. Suala la sehemu ya kulala, malazi, suala la chakula ni wajibu wa serikali inayokusanya kodi. Vile vitu sio vyakula wasiozalisha, sio vyakula wavivu wanaoitwa wafanyakazi. Vile ni vitu vya kukusanya, alafu mwisho wa mwezi vinagawanywa. Sasa mimi binafsi nasema Mungu, kama nitaishi kwenye dunia wanayosema wanaita maendeleo wakati wanajaza matumbo yao, alafu wale watu huna cha kuwafanya, wanaendelea kufanya upumbavu huo na kusema mambo ya kipumbavu hayo mbele ya masikio yako. Wanasema serikali inaleta maendeleo. Maendeleo namba moja, maendeleo namba moja ni haki ya mtu kuishi. Hayo ndio maendeleo namba moja. Ukishazungumza haki ya mtu kuishi, lazima utengeneze mazingira ya kulala, kwa sababu atakutana na vitu vitakavyohatarisha maisha yake. Lazima utengeneze mazingira ya mtu kula. Bwana Yesu asifiwe. Maendeleo sio kufukia mashimo matatu ya barabara ya Isyesye unasema tunaleta maendeleo. Maendeleo sio kukata miti na shoka humo barabara unasema unajenga barabara ya njia nne. Miezi na kwenda mnakwenda mnakata mti mmoja mnaangusha barabara ya njia nne. Baadaye mwezi mmoja unapita wanaangusha mitatu. Barabara ya njia nne. Leo kule Iwambi kule saa 12 jioni kosa imetumbukia mtaloni. Watu zaidi ya 10 walioona wamepona ni watatu tu. Walioona kwa haraka haraka. Imetumbukia mtaloni kule. Shida ni barabara hizi ndogo. Lakini wapo tu tunawaletea maendeleo, anatoka mmoja anakata mti mmoja. Barabara ya njia nne. Tunawaletea maendeleo, anakata. Saa 12 leo imetokea hiyo ajali. Watu zaidi kikosa kimetumbukia kwenye mto. Kwa sababu ya barabara kilivyo kidogo, lakini kuna watu fulani wana mabilioni mfukoni, wanachukua mishahara ya milioni 16 point something kwa kazi isiyoeleweka, jumlisha mshahara wa waziri, jumlisha maposho, jumlisha night, jumlisha sijui nini. Unakuta wanagawana hizo rasilimali kwa mtu kumwangalia, we una matumbo mangapi blaza? We una pua ngapi? We una meno mangapi? Yaani kwa nini wewe tu ndo uonyeshe unastahili kula sana? Mimi siamini katika matabaka. Swala la kwamba umesoma au hujasoma, yani zawadi ya pekee, wewe ni mtu. Yaani wewe ni mtu, unastahili makusanyo yale yote yagawanywe. Cha kwanza watu wale, watu walale pazuri, kila mtu na kitanda chake, haijalishi umezaa wengi au umezaa wachache, kila mtu na kitanda chake. Ziada unayotaka magari sasa, hiyo wewe ndio ukafanya kazi, ukapambane sasa. Na serikali inaposema inataka kujenga barabara, inataka kujenga reli, ijenge sasa hizo reli wakati wewe umeshiba. Ijenge ofisi wakati wewe umeshiba. Sio unaitwa si mkurugenzi, si mkuu wa wilaya, si mkuu wa mkoa, si waziri. Umekaa kwenye ofisi la gharama kubwa, alafu mwananchi anayekuja kukusikiliza ana mandara hata ajara. Hiyo ni ofisi ambayo unadhalilisha hata ofisi. Afadhali ungekaa chini ya mti umsikilize mtu mwenye pesa kuliko ukae kwenye ofisi uliomwaga mapesa mengi unamsikiliza mtu mwenye njaa. Ile ni tafsiri ya kwamba hujali kuumia kwa mtu mwingine. Sasa hivyo najua ni maigizo, ni maigizo. Kwenye nchi za Kiafrika atokee mtu wa kuwaza juu ya utu wa mtu mwingine, wazungu watamuona adui, wanaoitwa wanasiasa watamuona adui, magenga ya kina Nape, ya kina Makamba, ya kina Samia, ya kina Tulia yatamuona adui. Kama wanione adui, wanipe leo nchi leo, leo usiku wa leo. Mule kwenye ile clip, kama mnioni adui, Tulia, Nape, Januari, Doto Biteko, Kassim Majaliwa, Philip Mpango, kama muone ni adui mtu anayejali utu, nipeni nchi hata mwaka mmoja. Mimi nimesema kila mtu naanza cha kwanza kabisa, kila mtu sawa na watoto ulio nao, na kujengea nyumba ya vyumba sawa na watoto ulio nao.
Cha pili, bajeti ya chakula sawa na watoto ulio nao, kama wanakula ndonya moja moja kila siku, wanakadiriwa ndonya 30 kila mwezi, sawa na watoto ulio nao. Hapo moja kwa moja unakomesha, hakuna mtoto atakayesafiri kwenda kwa jirani, kwa sababu chakula kilichoko kwa mama Jonas kiko kwa mama Esther kule. Hakuna mtoto atakayesafiri kwenda kokote. Mimi kwangu hayo yatakuwa ni maendeleo namba 1. Kwa hapo hata umeme sio wa lazima, maji ya kunywa na ya kuoga na ya kufua nguo na chakula hapo lazima yawepo kila mahali. Mimi kwangu najua hayo ndio yangekuwa maendeleo. Sio maendeleo mnagawana nyie vichache na vingine mnaenda kuziba shimo moja, sasa tumeleta maendeleo yale pale. Mnagawana vingine vyote bilioni kadhaa, mnaenda mnaangusha miti miwili barabara ya Mwanja, msema barabara ya njia nne. Magufuli alipokuwa anasema anajenga, walau hata kama alikuwa agawii watu, alipokuwa anasema anajenga vilikuwa vinaonekana anavyojenga. Sio watu kiwaambia mashimo mnaanza kukamata aliyewaambia washimo, muhaini, mchochezi, anasambaza habari za uongo, kantimbo, shika huyo. Hamna akili nyie. Hamna akili. Hapo mkishashika mmefanya fanya yote mliofanya, baadaye ndio mnaanza kufukia mashimo sasa. Haya tunawaambia inawezekana ajali kama hizo Iwambi ikazima zima isikie. Wamekufa watu Iwambi kule, jengeni barabara nne. Mtaua watu nyie. Mnaua watu. Shida iliyopo iko kwenye usimamizi wa mgawanyo. Kila mmoja anaona anatakiwa ale yeye. Kwenye ile nimesema kwenye ile posti ile. Sasa kwa kweli mimi sipendi kuona Wachina na nchi zinazotumia akili vizuri zinaitwa zinaendelea. Wenyewe wanaonyesha kazi za ubunifu. Sisi watu wetu kazi yetu kuonyesha matako mtandaoni. Wadada wako na matako mtandaoni, wako ni matako tu, matako, matako. Matako, matumbo yao. Nikasema mimi munipe hii nchi hata mwezi mmoja. Wanawake wote wanavaa madera. Wote, amna swala la sio haki za binadamu, sio haki za nani. Wanawake wote watavaa madera, wote. Kwanza hata huyo naye anayeshawishikwa na matako yako ni mtu ambaye naye kavurugwa. Mimi nimeenda baadhi ya nchi za watu. Hawa wa Afrika wanaonekana matako yako nje. Wanashangaa na Mwafrika tu huku. Mtu mweupe mwenye mambo yake anakuwa ajui hata kama kuna kitu amepishana nacho, sio kuna matako kapishana nayo, ajui. Hajui. Huku kwa mlio na mapepo. Kwa sababu mapepo yanayoitwa mapepo yanawakaa wasio na hela. Mapepo ambayo Afrika ndio yanaanguka kwa kina Mwamposa, yanaanguka kwa wasio na hela. Maskini ndio yanaanguka kwa kina kwani, ndio anapiga kelele. Anaangukia kwa anavyoanguka pale nahisi kuna baraka sio na nguvu ya Mungu inakuja juu yake. Kumbe pale wanamvuruga ili anunue na mafuta ambayo hakupanga kununua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi, mimi najua kuna unayosema mchungaji tunakuhitaji. My dear, hata misukule inahitaji gana misukule kwa misukule. Inamishi sana msukule mmoja usipokuwepo. Wewe ona kwa mfano Hezekia alipokuwa kule maabusu. Hezekia alipokuwa maabusu ya polisi kwa sababu ya chakula ambacho kinapelekwa pale, alipoondoka maabusu walioko mle walinungunika. Wanaona kaondoka mchungaji aliyekuwa sababu ya kula chakula ambacho inapofika saa 2 unaletwa ugali wa Samia, wenyewe wamelala chali, wanasema kaleni ugali ule kule. Lakini ukimwangalia huyu mle alikuwa kwenye mateso, kutoka kwake kayanusuru maisha yake. Chifu akasema kesho nataka aende magereza. Mimi nimesema umefanya vizuri sana. Umefanya vizuri sana. Sana, na unaweza kumsindikiza. Nikasema na Hezekia ingewezekana.
Akaenda kwa ndugu zake kule. Aende kwa ndugu zake, lakini hiyo sio lazima sana. Lakini Sifa najua ataenda kufanya jambo fulani kubwa. Ataenda kufanya jambo fulani kubwa kwamba umekuja kutuona wewe uliyesema uogope, sema wala sio shida. Najua kuna jambo muhimu sana ataenda kulifanya. Lakini huyu alikuwa faida kubwa sana kwa mahabusu waliokuwa mle ndani. Alipoondoka walilia. Lakini wewe unaonaje? Ana akili au wale wana akili? Yaani angefanya nini yani? Yaani wewe unasemaje? Ni Hezekia angebaki kule kwa sababu wale walikuwa na mhitaji, au ni vizuri tulivyo naye hapa? Sasa hiyo ndio moja ya kitu iliyo kichwani mwenu kuhusu mimi. Na mimi ni mfungwa mwenzenu hapa. Mnalia nalia. Na mimi na mambo ambayo sitoi majibu. Nimewekwa katikati ya mikono ya Kantimbo. Leo tulikuwa mahakamani pale naelekea kumalizia, akapita na gari yake pale. Baadaye naendelea kuongea, akaenda kuipaki gari kwenye kamlima akakuinukia pale, anachungulia sio inaendelea, sio inafanyaje. Na wakati huo mimi nilikuwa nimeshafika mwisho pale. Namaliza, hujui anakuwazia nini. Na anajiona kila analowaza juu yako ana haki ya kulifanya. Sasa unaangalia watu kama kina Kantimbo, unaangalia anafikiria kukufanyia kila analolitaka. Na wakati mwingine akiamua kukuita anakuita, kukukalisha mpaka saa 4 anakukalisha. Alafu na wewe kuna watu wanakuhitaji. Wanasema mchungaji tuwe na wewe tu muda wote. Unaona ni misukule inamhitaji msukule. Naambia nimeongea na mle, nimeongea na kwenye post ile. Nimeongea ubinadamu kabisa kabisa unaotokana na ucha Mungu ambao unatakiwa tuabudu Mungu kwao. Na kuhakikishia ni mtu unayetakiwa uwe mmoja kati ya watu wanaopanga mambo yaendeje, yaweje. Alafu na sauti yako iwe ndo sauti inayosubiriwa, inayotegemewa, inayoheshimiwa, ambayo mtu yoyote akikiuka inatakiwa aumie. Ndio maana naona akina Danieli hata walipoweka mawakala, walipoweka wakuu wa wilaya watatu, bado katikati ya wale wakuu wa wilaya watatu Danieli alichomoa katikati, akawa juu ya hao wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sauti ya mtu wa Mungu ni sauti inayotakiwa iwe juu, sauti ya mtu wa haki iwe juu. Sasa narudia rudia maneno haya, nataka yamkini uone maana ya kuwepo kwako hapa na ili jina unalotaja, na unapotoka hapa viweko vitu unajaribu kutamka kwa watu kadha wa kadha. Na kwanza nishakwambia unaanza kutamka kwanza kwenye maisha yako juu ya aina gani ya maisha ambayo unatakiwa uishi, na unapoishi maisha hayo hauyajutii. Una vitu vingi huyajutii, una vitu vichache huyajutii, lakini si tu kwamba hauyajutii. Bwana asifiwe. Si tu kwamba hauyajutii, kwamba una pesa nyingi, unaona na mtu mwingine yeyote anayekukazia macho anasikia vizuri hivyo ulivyo. Kwamba hujasoma, hata mtu ambaye anajiishi amesoma anapokutazama anasikia vizuri kukutazama hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maandiko yanasema uwe hodari, manake tafuta njia ya watu wakujue una akili, watu wakujue una nguvu. Biblia inasema utazaliwa ukiwa hodari, uwe hodari. Bwana asifiwe. Tafuta njia ya watu wakuone unastahili kweli kuwa zaidi ya hapo ulipo. Kwa sababu Mungu kukutokea na kuonyesha na kukubali ni jambo moja. Wewe kuishi maisha kujionyesha kwa watu na watu wajue Mungu anakukubali ni jambo lingine. Mungu wanadamu wa aina yoyote unayemjua asingetaka awe pale alipo. Asingetaka uwe hivyo ulivyo. Swala ni wewe mwanadamu sasa kutoa ushirikiano wa kuangalia Mungu alitaka mimi niweje, na kujaribu jaribu kutaka kuwa vile ulivyotakiwa kuwa.